Somo langu linaitwa Nguvu ya Mwanamke. Tutasoma kitabu cha Mwanzo, nimesema sura ya kwanza, Genesis chapter 1, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na hadi 27. Tutasoma tena. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndiyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sema amina. Haleluya. Ukisoma Biblia utaanza kuona tunasema Mungu alifanya kazi siku sita na siku ya saba akapumzika. Kazi ambazo alizifanya kabla ya siku ya sita zilikuwa ni kazi zilizokuwa zinaonekana kwa macho ya nyama. Zilikuwa ni kazi ambazo zilionekana kwa macho ya nyama. Kwa mfano anga, aliposema liwe anga likaonekana, akaliona anga ni jema. Akasema maji yajitenge pakavu paonekane.